Sababu gani? Neema. Sasa ukiacha kutumika ndani ya nyumba ya Mungu kwa uaminifu, anaichukua ile neema yake, anaiondoa ile neema ambayo aliiweka kwako. Utatembea na vyeti, utaomba kazi hupati, kwa sababu huna neema. Utasema mbona nimesoma sana lakini sipati kazi. Huna neema, kwa sababu ulikosa kuwa mwaminifu kwa nafasi ambayo Mungu alikupa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Utaendelea kuwa na karama yako, ile itakuwa haina upako tena, kwa sababu neema imeondoka. Utaendelea kuwa, hutakuwa na mvuto. Kuna watu ambao walipokuwa wanafanya huduma mahali fulani, mwanzo waliifanya kwa nguvu, neema ya Mungu ikawa pamoja nao, upako wa Mungu ukawa pamoja nao. Baadaye viburi vikainuka, wakaacha kuifanya ile kazi ilivyokuwa inapasa. Mungu akaondoa upako. Sasa hivi anaweza akasimama popote akaomba. Sio kwamba hajui kuomba, maana karama ipo. Anaweza kuyapangilia maombi vizuri. Anaweza akaomba hata nusu saa, masaa mawili, lakini nothing happened. Kwa sababu gani? Kabaki na karama, lakini neema na upako vyote vimeondoka. Anza kufuatilia leo, anza kuchunguza leo. Wale watu ambao Mungu aliwapa karama, alafu neema ikawa ndani yao na upako ukawa ndani yao, walipokengeuka, walipoacha, walipoota mabawa, walipokuwa na kiburi, nini kilitokea? Wakaona ni Lucifer. Biblia ukiisoma uangalie sifa ambazo alikuwa nazo Lucifer alipokuwa mbinguni. Mambo ambayo alikuwa, maana Biblia inasema Mungu alimtengenezea mziki mwilini. Yaani alikuwa hahitaji vyombo mbele yake. Mwili wake wenyewe ulikuwa ni kama vyombo. Akichezesha mguu kinanda kinaimba. Akichezesha bawa dramu inaimba. Yaani mwili wake tu wenyewe alikuwa amejawa utukufu, lakini alipotupwa ile neema, ule upako ukaondoka, akageuka akawa ibilisi. Hivyo ilivyo katika ufalme. Unapoacha kuifanyia kazi kwa uaminifu, unapoacha kufanya kazi kwa uaminifu katika nafasi ambayo Mungu amekupa, anaondoa ule mvuto wake. Akiuondoa ule mvuto, sio kwamba ule mvuto utapotea kanisani tu, hata katika maisha ya kawaida ule mvuto unapotea. Ule mvuto unapotea. Utaanza kusema nina roho ya kukataliwa, watu hawanipendi. Hamna. Hamna. Umeacha nafasi ambayo Mungu alikupa. Umeiacha nafasi ambayo Mungu alikuweka. Ukirudi kwenye nafasi yako, ukaifanyia kazi nafasi yako kwa uaminifu, Mungu atarudisha neema yake, Mungu atarudisha upako wake, utaanza kuwa na kibali tena. Utaanza kukubalika tena. Utaanza kupendwa tena. Wapendwa, hakuna roho inayoitwa roho ya kukataliwa. Hakuna hiyo roho. Anza Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali pameandikwa ipo roho inayoitwa roho ya kukataliwa. Ni wewe unavyofanya ukiwa ndani ya neema ya Mungu, ukiwa ndani ya upako na kibali cha Mungu,